Yes, wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tumekuwa tukuletea stori mbalimbali. Leo niko na tajiri Issa Tambuu. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv. Tajiri, heshima kwanza.
Inakuwaje?
Pendeza sana ndugu yangu. Mimi nimeona post yako Instagram nikasema mimi ni nani nisije kujua.
Kitu gani kinaendelea?
Aita mimi sijai kuzoea, ni sio mambo yako unajua
Sio mambo ya na nadhani mimi ndo mara ya kwanza kabisa kwa Watanzania kuniona nimevaa vazi hili.
Suti.
Hilo ni siku adhimu ya ndugu yangu Abasi, mfanyabiashara mwenzangu, na mimi nimeona si mbaya kuwa support.
Wewe.
Na mimi niwaambia Watanzania, mimi ndo mara yangu ya kwanza kuvaa vazi hili. Na nadhani liko vizuri sana.
Wewe.
Hili vazi limetengenezwa na mshikaji mmoja anaitwa Dress Mark, yupo Sinza pale opposite na nini na madukani. Mtu anafanya kazi nzuri sana.
Na dukani. Safi sana kama kakupatia.
Na kwa hiyo ndo kanivalisha.
Ingawa ndugu yako Dotto Magari kama kali.
Mpaka kakimbia. Bana leo Doto kanikimbia.
Wewe.
Mara ya kwanza Doto ananikimbia.
Kwa tajiri leo.
Kodi kasema mimi siwezi, utaniaibisha.
Kuna mtu anakutazama tajiri. Kwa kawaida watu wanajua unamiliki pesa lakini umekuwa ukivaa simple kwa maana ya kawaida kabisa. Nataka nijue nini kilikufanya wewe ukasema sasa leo kidogo kwa sababu unatokea kwenye shughuli na nini, acha nivae
Unajua mimi ni mtu mzito sana kuhudhuria shughuli na kutokana na majukumu na kuwa nimechoka. Lakini hili la mwanangu kabisa nikaona haiwezekani, lazima nilihudhurie.
suti. Kwa wale ambao tumezaliwa enzi hizo alikuwa anavaa Mwalimu Nyerere sana. Kwani uliamua ku design kaunda suti?
Nimekwambia mimi sija design mimi, kuna mtu yeye ndo aliamua hivi.
Kwani uliamua au ukitaka wewe?
Unajua mimi sijawahi kuvaa, mimi nimemwambia hakikisha mimi napendeza. Kwa hiyo nikamwachia, mimi nimekuwa vizuri, nimependeza, namshukuru sana.
Nitokee vizuri kabisa.
Anaitwa Engineer Amur, Mungu ambariki. Asante sana sana sana.
Jambo kwa sasa hivi ni kuwa umebadilisha usafiri. Umekuwa ukitumia magari kwako ni kawaida, lakini kwa sasa hivi kwa tulizonazo sisi unajua kazi yetu Mbeya umebadilisha usafiri. Tunataka kwanza tuambie ni kama ni kweli na ni gari ya aina gani, lakini kwa tetesi ni kwamba ni gari ya milioni 400, kitu ambacho kimeshangaza watu sana. Nikasema ngoja nimuulize tajiri yangu. Ni kweli kwanza?
Ni kweli nimezoea kuniona na usafiri wangu wa kawaida. Lakini mimi katika vitu ninavyovipenda ni usafiri, yani gari napenda sana. Sasa hivi natumia 200 series, sio milioni 400, wewe umeongeza sana. Ile gari nimenunua milioni 250. Iko hapa nimekuja nayo ndani.
Tunaelekea sasa hivi kuliona hilo gari la kifahari limekaa yani kama vile wabunge ndio wanatakiwa kutumia haya magari ndugu.
Unajua sasa fedha, wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi unajua watu wadogo sana. Tunapopata fedha inatakiwa tuhakikishe tunaishi maisha yale mazuri.
Maisha ya ndoto.
Ili nafsi yako iridhike, hakikisha unapenda kile unachokitaka. Umeelewa?
Upate kile unachokitaka.
Kile unachokitaka. Mimi napenda sana magari, nimekwambia. Kitu cha kwanza ukiniuliza mimi napenda nini, nitakwambia mimi napenda sana magari.
Gari. Na ndo mpaka unafanya hiyo biashara.
Nilikwambia nimeanza kununua gari kabla ya nyumba kujenga. Kwa hiyo nafanya kitu kinachokipenda. Kwa hiyo ni moja ya gari nilijizawadia.
Gari ya ndoto ya Issa, unataka kuniambia ndo gari ya ndoto yako au una bado gari ya ndoto ni ipi?
Hii ni 200 series. No, sio gari ya ndoto. Lakini moja ya gari ninayoipenda.
Gari ya ndoto kwamba nikifikia hii Rolls Royce au nini kama ya Diamond vile.
Napenda G-Wagon.
Unaipenda.
G-Wagon napenda sana.
Ambayo na ni cost yake ushawahi kufuatilia kama ni kiasi gani?
Kama bilioni 1 hivi, bilioni 1 mpaka milioni 900, 800 unapata kutokana na mwaka na vigezo unavyovitaka wewe.
B moja ndo unavyovitaka.
Yeah.
Ndo gari ambayo Issa Tambuu anatamani kuja kulimiliki.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi hata hii inatosha.
Sio mbaya. Haya tumekuwa tukiona tuna
Ukipishana na mimi unaona navimba. Angalia, hebu ngoja, njoo, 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 angalia. Si angalia hii hapa.
Hii bado hii kabisa.
Milioni 250. Niangalie na kimwili changu. Hii sasa ndio inaendana na haya mavazi. Angalia, na hii kuna namna yake ya kuipanda. Njoo, njoo, njoo kamera, njoo. Angalia namna ya kuipanda, angalia. Hii unaipanda kwa step, unadandia kwanza. Umeona? Kwa hiyo moja ya gari ninayoipenda sana.
Unasimamia juu.
Mimi napenda magari, nimekwambia. Napenda sana magari. Kwa hiyo nimejizawadia mwenyewe.
Kwamba bana
Taitumia kwa miezi 6 7 furaha kwa washikaji zangu wa Tambuu Motors. Mimi nawaambia wakaribie sana Tambuu Motors. Kwanza angalia gari inavyosikika. Doto, ngoja ngoja. Doto anakwambia lina milio 7.
Ili gari.
Doto anakwambia lina milio 7. Kuna huu. Umeona? Bwana mimi nawashukuru sana.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari sana.
Nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Tuzungumze kuna watu walikuwa wanasema au Issa kapewa tu kulipush na nini labda na kiongozi na
Bahati mbaya hii gari ni ya kwangu, mpaka kadi inasoma jina langu. Nimeacha tu ofisini, njoo ofisini nitakukagusha. Sema sijaibeba lakini ningekuonesha.
Kwa Watanzania wakoswagi maneno
Inasoma jina langu kabisa kabisa. Inasoma Issa Tambuu hapa ICP, lakini watu wanaweza kuangalia ICP gari ya nani, naona jina.
kabisa.
Yeah.
Kwa Watanzania ambao, kwa wasanii ambao wako Tanzania, unadhani ni wasanii wangapi ambao wanaweza kumiliki gari ya hii?
Kwa sasa hivi, yani ambao wana uwezo wanasema huyu
Unajua sasa watu wasanii wana fedha, lakini namna gani mipango na je, anapenda magari? Sababu tunaona kama Nasibu ana magari ya thamani na Rolls Royce, Kiba na magari ya thamani, Harmonize ana magari ya thamani. Wapo wengi, lakini sasa inategemea mtu ile, yani nafsi yako inapenda magari. Ukipenda magari, unaweza ukanunua tu ya.
Unaweza ukanunua kwa sababu hiyo ni moyo sasa kabisa.
Ni moyo wako unapenda kitu gani? Yeah.
Kwa tutegemee kuwa tunakuona kwenye mijumba kama hii kuanzia sasa hivi baada ya kuona limetokea
Hii kitu, bwana ngoja kwanza niwaoneshe hawajaiona vizuri hawa, ngoja.
hajaiona vizuri. Muona sasa akiwa anashuka unajua inapendeza pia.
Kwanza unaona hata ukishuka. Mimi nimeamua sasa hivi haya ndio kama mavazi yangu. Kwa hiyo inabidi mnizoee.
Kawaida kabisa.
Zile mzokuwa unaona za Doto zile achana nazo. Ah bwana, suti gani inashona kwa 120,000? Hivi kuna suti kwa suti ya 120,000 bwana?
Usiniambie ndoto na wewe.
Hamna, muongo yule.
Wewe.
Mimi sina nakwambia wewe bwana Doto uniwezi kwanza. Leo kwanza umenikimbia. Hamna suti ya 120,000. Hii mimi nimetoa 800,000.
Wewe.
Sasa nisikilize, Doto nisikilize. Hizi 800,000 nimeshona 20.
Zinakuwepo tu. Nakuwa nikubadilisha. Mimi nikushukuru sana kwa ajili yako.
Haya, asante sana.
Sawa.
Haya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.